Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tena kwa nguvu zake Allah tumerudi katika kikazi hiki kitukufu, na naamini malaika wanatufunika kwa mbawa zao kwa sababu tuko katika majlisi anayotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jana tuligusa kidogo aya ya pili ya surati Al-A'la ambayo ni sabbihisma rabbikal a'la. Tukaigusa aya ya pili anayosema Allah tabaraka wa taala, alladhi khalaqa fasawa. Alladhi khalaqa fasawa, ambaye ameumba na kukamilisha. Na tukatoa mfano kwamba unapokiona kitu kina mapungufu, basi wewe mtazamo wako feki, hivyo ndiyo sawa, hivyo ndiyo sawa. Na katika aya ya tatu ndiyo tunayoanza nayo leo. Hiyo aya ya tatu Allah tabaraka wa taala anasema walladhi qaddara fahada, na ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amekadiria, baada ya kukadiria akaongoza. Amekadiria akaongoza. Kukadiria maana yake nini? Kukadiria wad'ul ashiyaa fi mawadhi'iha, ni kuviweka vitu pahala panapostahiki. Wad'ul ashiyaa fi mawadhi'iha, ndio walladhi qaddara. Wataqdir wad'ul ashiyaa fi mawadhi'iha, ndio makadirio kwamba kichwa kikae hapa, walladhi qaddara kaweka, na kichwa kikikaa hapa ndio sehemu yake sahihi, wala usije ukaanza kutengeneza fikra kichwa kingekaa begani. Sasa hayo maumbile ya viumbe wengine, sasa sio binadamu au wengine ndio kawakadiria Mwenyezi Mungu vichwa vyao viwe hivyo. Na vitu vingi Mwenyezi Mungu ametufumba macho. Laiti kama tungeviona tungekuwa tutembei barabarani, tungekuwa tutembei. Vitu vingi Mwenyezi Mungu kaviumba na katufumba macho. Laiti ungeona kila kinachotakiwa kuonwa, tungejifungia ndani. Na wengi huwa tunawatia kamba katika wagonjwa wetu, tukisema akili zao zimeruka, wakati mwingine sivyo, wanaona ambavyo havistahiki. Unaweza ukawa na mtu anakuambia tu huyu hapo, huyu hapo, kweli yupo, Amepewa lile jicho la tatu, kaondolewa yale macho ya kukwepea bodaboda, maana macho yetu si ya kukwepa nini bodaboda. Huyu kawekewa lingine, anaweza kwambia wale pale wanakuja, kumbe kweli wanakuja. Sasa wapo viumbe wana maumbile tofauti tofauti kutokana na tisho lao. Mwenyezi Mungu katufumba kwamba nyie hamtakii kuona hivi, ndio makadirio yake. Hata huyo jini mnayemjua tu, mkimuona katika sura yake ya hakika tunaweza tukasambana, lakini sasa wale huwa wajanja, akitaka kukudanganya, kukuibia, sometime anakuja na sura ya mwanamke mzuri, we mwenyewe akili zinakuisha, lakini akirudi katika asili yake we hukai naye yule. Sasa ndiyo makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo alipokuwekea kichwa kikae kichwani, ndiyo makadirio. Hakufanya kichwa kikae begani. Masikio kuweka pembeni ndiyo makadirio, ili tuweze kwenda sawa. Weka sikio moja huku lingine huku, mambo yatakwenda. Ndiyo makadirio. Mdomo kuweka hapa ndiyo sawa. Lete fikra kama huu mdomo ungewekwa kwenye goti huku, yaani unachukua ugali wako afu unatia kwenye goti. Makadirio mabaya kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu sasa hapana, kadara kakadiria mdomo ukae hapa. Fahada, kisha akaongoza. Nini maana ya kuongoza? Kadara fahada. Ulama wa tafsiri wanasema kuongoza, hada kulla makhluqin, amemuongoza kila mtu ila ma yambaghi lahu, kwenye kile kinachotakiwa kwake. Kamuongoza kila mtu ila ma yambaghi lahu, kwenye kile kinachotakiwa, tabaan, kitabia, wa ikhtiyara, na khiari. Unajua kuna mambo wewe yanatakiwa yawe kwako uyafanye tabaa au tabi'i, kitabia, kwamba SMG imelia pale, kitabia unatakiwa kimbilia mikono, kimbilia miguu. We mwenyewe bila kukwambia mtu kimbilia miguu, utakimbilia nini? Miguu. Haya mambo tabi'i ya kitabia, wala hakuna aya iliyokuja ikakwambia ukisikia SMG kimbilia miguu. Ndio Mungu kakuongoza hivyo. Au ukae unatafuta aya iliyokuambia kwamba nikiwa Baitul Khala toilet kwamba nichuchumae. Ni mambo ya kitabia tu kwamba wewe ukitaka kufanya hivi fanya hivi. Na pia amekuongoza ikhtiyaran, kwa wewe sasa kutumia akili, niende hapa sasa, hapa ndio nimeambiwa pako sawa, kama Qur'ani inavyosema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Ikhtiyara, Mungu akuwekea sasa hapo njia mbili, unaenda kulia, unaenda kushoto, unaamua kushukuru, unaamua kukufuru. Wala usije ukalaumu kwamba mimi Mungu hajanipendelea bwana, ndio maana mimi si swali bwana, au mimi niliandikiwa motoni. Mwenyezi Mungu kaishaweka njia mbili, kaishaweka njia mbili. Yeye ndiye ambaye kadara fahada, na ndiyo majibu ya Nabiyullahi Musa alayhi salam aliyoyatoa kwa Firauni. Ukisoma surati Taha aya ya 49, qala faman rabbukuma ya Musa, aya ya 49. Baada ya kufika Nabiyullahi kwa Musa na kujitambulisha kwamba yeye ni mtume, Firauni alimuuliza waman rabbukuma ya Musa, we Musa na mwenzio mwenzie Harun Faman rabbukuma, nani Mungu wenu? Tuko walladhi qaddara fahada, nani Mungu wenu? Jibu la Nabiyullahi Musa alayhi salamu akasema, rabbuna alladhi A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mungu wetu sisi ni yule ambaye amekipa kila kitu khalqahu, maumbile yake. We mwanaume umepewa maumbile yako, mwanamke kapewa maumbile yake, thumma hada, kisha ukaongozwa matumizi. Wewe ukipewa maumbile ya kiume unaamua kuwa shoga, umefeli. Wewe si una maumbile yako, alafu thumma hada, kakuongoza namna gani utumie hayo maumbile. Umeamua kuwa shoga, umefeli. Na utofeli tu hapo kwenye matumizi, utafeli mpaka akili. Watu wenye michezo michezo hii na akili zao huwa mbaya mbaya kabisa. Tumia maumbile yako aliyokupa Mwenyezi Mungu sahihi. Hata jongoo unamuona na miguu mingi, ata kulla shay'in khalqahu, Mwenyezi Mungu kampa maumbile yule jongoo. Huo ni mpango. Thumma hada. Ukimwona mbuzi kazaliwa leo, baada ya wiki mbili tatu anaanza kumtaka mama yake, ni mpango. Ndio maumbile hayo. Ata kulla shay'in khalqahu. Ndio maumbile yake. Anamsemesha mpaka mamake, anasema mama vipi? Mzigo. Lakini ngamia yuko hivyo. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ngamia hajaumbwa hivyo. Ngamia bwana hasaundishi kwa mamake. Mpango a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Nenda na matumizi kwa mujibu wa maumbile. Kwa hiyo ndio inavyotuambia hiyo Surati Taha 49. Na ndio maumbile mazuri katika viumbe wenye maumbile mazuri. Qur'ani inamsifu binadamu. Yaani katika viumbe duniani wenye maumbile mazuri binadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakika tumemuumba binadamu katika umbo zuri, frame nzuri. Watini wa zaituni hiyo Waturi sinina wa hadha albaladi alamin. Zamani tulikuwa tukisoma, ukifika watini lazima upeleke mzigo kwa shehe. Umefika watini wewe. Na huenda tulikuwa Sheikh Singa anajua. Ukifika wasamai dhati alburuji unapeleka uji. Japo buruji ni zile za kule angani, lakini sisi tulikuwa tunaenda Kiswahili Swahili hivyo hivyo tukafika mwishowe. Wasamai dhati alburuji unapeleka uji. Lam yakuni, weka mzigo wa kuni. Ile kana yakunu utajua wewe, lakini sisi tunapeleka kuni. Tunapeleka kuni. Alhamdulillah, lakini tumefika na wala hatuwadharau wale kule tulikotoka, tunawaombea dua, kwa sababu ile ilikuwa ni hamasa pia, ili mtu aweze kupata elimu. Ilikuwa ni hamasa. Laqad khalaqna al-insana, turudi hapa tunaiangalia hii walladhi qaddara fahada. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. We mzuri shekhe, wala usihangaike na vitu vingine. Ukiwa mwanaume uwe mwanaume kweli, ukiwa mwanamke uwe mwanamke kweli. Yaani unakuwa mwanamke alafu unakuwa pleni ndani, pleni, yani kama hadiko, una eleni, una mkufu kwa mme wako, yani mwanamke upo hivyo, haiwezekani. Haiwezekani. Na ukiwa mwanaume achana na mambo haya mengine, mara heleni, mara shanga, umefufu, mara umelainisha sauti. Uwe mwanaume kweli. Uwe katika ahsani takwimu, yani ili umbile alilokupa Mungu asema zuri kakufanya mwanaume, uwe mwanaume. Ukiongea tujue we mwanaume. Anytime from nowhere, kwenye kioo tu unatumbua tunushi tu mwanaume. Haiwezekani.
Ukitaka kuongea mpaka ujiangalie mkakaje. Yeah. Haiwezekani. Wewe mwanaume, na ukiwa mwanamke uwe mwanamke. Mwanamke usiwe kama mwanaume na mwanaume usiwe kama mwanamke. Ahsan takwim. Na hili umbile alilolitaja Allah tabaraka wa taala. Siku moja nilikuwa nikiangalia katika hii mitandao nikamkuta bwana mkubwa mmoja ngozi zimefinyana. Mimi mwenyewe nikasema kumbe ukizeeka unakuwa mbaya namna hii. Lakini nikaikumbuka ile thumma radadnahu asfala safilina, kisha tukamrudisha chini ya walio chini. Ndio binadamu alivyo. Leo huko katika ahsan takwimu, huko fresh vizuri, lakini kule tunakokwenda unaenda unachoka. Kila kitu huwezi kunyanyuka mpaka umtaje Mungu. La sio kwa hiari, lakini kwa kulazimishwa na maumivu ya kunyanyuka. Subhanallah. Maumivu yale yanakusukuma umtaje. Hata uwezo pia wa kuelewa unapungua. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, tunaimpa umri, Mwenyezi Mungu anasema tunaenda tunampunguzia uwezo wa kimaumbile. Na ndiyo jana tulisoma Nabiiullah Zakaria alimwambia Mwenyezi Mungu, inni wahana al'azmu minni, hakika mfupa wangu ushachoka, washta'ala ra'su shaiba, nywele zangu zimejaa mvi, zinang'aa mvi hizi, fahabli min ladunka waliya, na lakini nataka mtoto hivyo hivyo pamoja kwamba nimechoka. Sasa unapochoka nunakisu fil khalqi, kuna baadhi ya maumbile na yenyewe yanafanyaje? Yanachoka. Maalimu Azizi, safari tano uziwezi tena. Usilazimishe kukimbizana na hawa viumbe. Safari tano hazipo, zile safari za daladala, nenda rudi, hazipo tena. Nunakisuhu fil khalqi. Na ndiyo Allah tabaraka wa taala anatoa mfano wa binadamu na maisha yake ya dunia. Surati Kahfi 45 Anatoa mfano wa binadamu na haya maisha. Naamini kabisa baada ya miaka 10 sisi hatuko hivi tena. Kama Mwenyezi Mungu atatuweka hai, na Mwenyezi Mungu tumuombe atuweke hai na uhai wenye twaa. Tuitike amin. Atuweke hai na uhai huu uwe ni wenye kumtii. Na naamini miaka 10 tena, sidhani kama mimi na uwezo wa kusema hivi. Tabaki kutia Fatiha tu, halafu wengine wanafanya kazi. Haya maisha ya dunia, Qur'ani Kahfi 45, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadrib lahum mathala alhayati dunya, wape mfano hao wa maisha ya dunia, wape mfano wa maisha ya uhai wa dunia, yanafanana na nini? Haya maisha ya dunia yanafanana na nini? Qur'ani inasema kama in anzalnahu minas samai, ni kama vile maji tunayoyatoa kutoka wapi? Mbinguni. Kwani na wewe asili yako nini bana? Maji yakhruju min baini sulbi wa taraibi, na wewe ni maji yanatoka kwenye matiti na kwenye mgongo, na wewe maji. Sasa anasema mfano wa haya maisha ni kama vile maji yanayotoka juu, yakifika fakhtalata bihi nabatul ardh, mimea inaota kutokana na maji hayo. Na wewe vile vile hivyo hivyo, maji yakitoka huku yakatoka huku, na wewe unapatikana. Lakini baada ya wewe kupatikana, mfano wako ni kama mmea, fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, baada ya muda ile mimea inakuwa mapepe inayopeperushwa na upepo, na we baadaye unakuwa mzee, chochote kile uwezi. Ndio maisha ya dunia haya.
Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na amekuwa Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwenye kuweza sana, mwenye kuweza sana. Tuko walladhi qaddara fahada, Mwenyezi Mungu ambaye amekadiria kisha akaongoza baada ya makadirio. Tunakwenda aya ya ngapi? Ya 4. Walladhi akhraja almar'a, tuko hapo. Na ndiyo Mola ambaye ametoa malisho. Almar'a bimaana malisho. Walladhi akhraja almar'a, malisho haya, malisho yana faida kubwa sana, wala si faida tu kwa wanyama. Malisho sio faida kwa wanyama tu. Katika haya malisho ndio tunapata uwezo wa kupata kivumbasi. Naelewana maalim? Kivumbasi unakijua sheikh? Watu wanasema malumbalumba, sikanda ya ziwa huko, mnayajua yale mazuri sana sheikh, kwa kukimbiza mashetani, mazuri sana. Wala ukitumia lishurbi kwa ajili ya kunywa wala ileti shida. Wewe tuanga, mtu ambaye anasumbuka sumbuka sana, tuanga na kitunguu saumu, mtibu sana ile mara. Ndio Allah ambaye ameleta malisho, na sio tu hivyo kwa wanyama. We mwembe pori ungeupata? Ni dawa. Na ndio Mtume akatuhusia, tibianeni waja wa Mungu. Mungu hakuleta ugonjwa isipokuwa kaweka dawa. Tibianeni waja wa Mungu. Mungu hajaleta ugonjwa isipokuwa kaleta nini? Dawa. Na kuna kadhia nyingine ya dua. Kila siku huwa tunaambizana, kwenye dawa tumia dawa, kwenye dua tafuta dua. Ukitaka kuthibitisha kuna dawa shehe, mmoja katika jamaa zangu yaliumwa nyoka, tukaambiwa mzee fulani yule anaweza kutibu nyoka, anaweza sana. Tukaenda yule mzee tukamkuta yuko shamba analima, kwa mzee wa Kisukuma. Tukamwambia mzee, tuna mgonjwa mzee. Yeye alichouliza tukafanyaje? Tukamwambia mzee kaumwa nyoka yule. Akauliza wa rangi gani? Tukamwambia mweusi. Nakuja. Mzee akaendelea kulima. Mzee akaendelea kulima. Watu tukapaniki, mzee mbona anadharau? Tukarudi tena. Sasa mzee, huyu mtu tunaona anataka kuanza kubadilika. Akaambia jitahidini tu asilale, akitaka kusinzia mwamsheni. Na ndio siri ya kumtibu mtu aliyeumwa nini? Usimwachie kulala she. Anapitiliza huyo. Akitaka kulala mwamshe. Mzee akaendelea kufanyaje? Kulima. Nini? Ana uhakika na taaluma yake kwamba ni yule afi na nikija kazi yangu nafanya. Sasa Mtume akasema peaneni dawa. Sasa umeumwa nyoka wewe unasema rabbana atina fi dunya hasana. Ujafa wewe. Sasa kuna kasumba sehemu ya dawa mtu anapeleka nini? Dua. Na sehemu ya dua anapeleka nini? Dawa. Utafeli tu. Kwenye dawa peleka dawa. Alipokuja yule mzee basi akamnusisha dawa nyingine akamnywesha yule bwana, katapika, kamchanja pale chale zake mbili. Akatuambia Kisukuma huyu kaisha pona, nendeni. Dawa zipo shekhe. Na hizi huwezi kuzipata ila urudi ujue kwamba malisho yana faida. Walladhi akhraja almar'a, katika haya almar'a ndio unapata ndani yake dawa. Na ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye ametoa malisho. Na ndio maana tukasisitizwa tunywe maziwa sana. Wewe unadhani huyu ng'ombe anapokwenda anakula majani, anachagua majani? Hachagui majani. Anakula majani alafu anarudi nyumbani alafu yupo hafi. Jua kile atakachokitengeneza mule ndani yake lazima iwemo dawa. Sallu ala nabi. Kunywa maziwa sana she, kwa sababu anakwenda katika yale maraa, na katika maraa kuna miti tofauti tofauti. Kwa hiyo kile anachokitoa lazima kiwe dawa. Angalia surati Nahl. Surati Nahl, Mwenyezi Mungu Anathibitisha kwamba maziwa ni kitu bora katika maisha ya dunia. Maziwa. Manazil, maziwa. Surati An-Nahl 66. Mwenyezi Mungu anasema wa inna lakum fil an'ami la ibra, hakika kwa wanyama wallahi nyie mna vitu vya kuzingatia sana. Wa inna lakum fil an'ami la ibra, kupitia wanyama nyinyi mna vitu vya kusoma, mna vitu vya kujifunza. Ay nusqikum mimma fi butuniha, fi butunihi, nusqikum mimma fi butunihi, kwanza tunakunywesheni kitokacho kwenye matumbo yake. Cha kwanza tunakunywesheni kitokacho katika matumbo yake. Nusqikum mimma fi butunihi, hiki kinachotoka katika matumbo yake. Mwenyezi Mungu anaonyesha ufundi, anasema mimbaini farthin wa dami, tunakitoa huku kuna kinyesi, huku kuna damu, alafu maziwa anatoa katikati. Yaani huku kuna nini? Kuna kinyesi, huku kuna damu, alafu maziwa anatoa katikati. Mimbaini farthin, kati ya kinyesi wa dami anatoa nini? Labanan khalisa. Unaiona eh? Anatoa maziwa safi, labanan khalisa, maziwa safi. Saighan lisharibin, toban tuko hapo eh? Mazuri kwa wanywaji, saighan lisharibina, mazuri kwa wanywaji. Wa inna lakum fil an'ami la ibra, kwa wanyama mna mazingatio. Kwa hiyo maziwa shekhe, huwezi kuyapata kama mara hakuna. Walladhi akhraja almar'a, na Mola ambaye ametoa nini? Malisho. Malisho yakikosekana na hichi kinywaji huwezi kufanyaje tena? Na ndiyo kinywaji ambacho Allah tabaraka wa taala alimuwezesha Mtume Muhammad kukichagua. Maziwa alichagua Mtume Muhammad katika safari yake ya Israi na Miraji. Alipoingia pale Baitul Muqaddas, ule msikiti wa Yerusalemu. Yerusalemu eh? Hapana, Palestina. Alipoingia katika ule msikiti, Mwenyezi Mungu alimkusanyia manabii wote kuanzia Nabiyullahi Adam mpaka Nabiyullahi Isa. Alafu Jibril akamshika mkono mtume, akamtanguliza mbele, akamwambia asalishe hao. Fasalla bihim rak'ataini, akawasalisha rakaa hizi mbili. Anamaliza kuwasalisha, anamuuliza atadri man salla khalfaka, unajua kina nani wameswali nyuma yako? Mtume anasema mimi sijui. Anasema kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu ameswali nyuma yako. Na ndio maana mtume anaitwa Imam al-Anbiyai, imamu wa nini? Wa mitume. Ukiambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni imamu wa mitume, aliwasalisha. Baada ya swala hiyo, mtume anahadithia katika safari hiyo, anasema nilipatwa na kiu, nilipatwa na kiu, kiu ambacho sijawahi kupata toka nizaliwe. Alipata kiu haraka haraka. Fajaani Jibrail biina'in min khamrin wa labanin, Jibril akaniletea chombo ndani yake kuna pombe, halafu huku kuna maziwa matinga, si huku, halafu huku kuna maziwa. Mtume anasema fakhtartu labana, nikachagua nini? Maziwa. Tutumie maziwa Sheikh. Mtume akachagua maziwa. Baada ya kuchagua maziwa, Jibril akamwambia, wewe ungechagua huku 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 kwenye chupa huku, sikusudia soda, huku kwenye chupa huku, jamaa huko wangepiga vyupa sana.
Lakini Mtume kachagua maziwa. Na katika riwaya nyingine aliletewa vyombo vitatu, kingine kina maji. Angesema pamoja na kwamba una kiu ungechukua maji. Kila siku au mawako ingekuwa mafuriko. Na Jibril alimsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ikhtarta alfitra, umechagua maziwa, umechagua kitu safi. Ndio Uislamu wenyewe. Na wengine wakasema alfitra alislam, maziwa yamefananishwa na nini? Na Uislamu. Ikhtarta alfitra, umechagua umbo safi, maziwa. Walladhi akhraja almar'a, na ndiyo Allah ambaye ametoa malisho, ametoa malisho. Turudi katika Qur'an, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuambia maziwa ni kinywaji kizuri tena safi. Tujitahidi katika mwezi wa Ramadhani basi maziwa yasikosekane. Basi hamna hamna, basi yawemo hata kwenye uji, Sheikh. Hamna hamna, yawemo hata kwenye uji. Utatibu vitu vingi sana kupitia kinywaji hiki, lakini faida yake kwanza inaanzia kule kwenye maraa, kwenye majani kule, kwenye malisho kule, ndio faida inaanzia kule. Tukikosa kule na huku tumekosa. Na ndio sometimes utakuta serikali inapiga kelele, watu watunze misitu, watu watunze misitu. Tunaona kama vile serikali machizi. Hawana piga kelele bana, misitu misitu, tupande miti tupande miti. Hiyo mara Mwenyezi Mungu anapoitoa hayo malisho, Mwenyezi Mungu anapoyatoa kwa binadamu kuna faida, kuna ongezeko la nini? La oksijeni. Tuko pamoja? Unaweza ukasema Mwenyezi Mungu kaleta malisho, basi ni faida ya mbuzi tu, faida ya ng'ombe, faida ya kondoo, lakini yanapokuja yale malisho yakatoka kwa wingi, na ndiyo kuna ongezeko la oksijeni kwa binadamu, na pia kuna punguzo pia la carbon dioxide. Na maisha yalivyo. Na haya tuliambizana katika darsa ya mwaka jana, Walaili idha asasa wasubhi idha tanafasa. Mwenyezi Mungu anaapa kwa usiku, idha asasa, idha ghaludha, unapofanywa kuwa mzito. Usiku unafanywa kuwa mzito, oksijeni inapungua usiku, kwa sababu mimea na yenyewe inahitajia nini? Oksijeni wakati wa usiku. Na ndio maana ukiwa na afya mbovu mbovu, COVID-19 usiku, shehe, hatuko na wewe, inna lillahi. Pumzi inakusumbua alafu usiku. Sasa unaweza ukasema kwa nini wanakufa sana usiku? Mimea inatumia oksijeni na wewe unatumia oksijeni. Mchana mimea inatoa oksijeni. Kwa hiyo tunakuwa na nafasi nzuri ya upumuaji. Walaili idha asasa wasubhi idha tanafasa, ina maana mimea ndio inatoa oksijeni asubuhi. Ndio maana Qur'ani ikasema anaapa Mwenyezi Mungu kwa asubuhi inapopumua. Kwa hiyo turudi walladhi akhraja almar'a, kwamba Mungu ambaye ametoa malisho faida zake ni hizi. Usiwe muharibifu tu, huna sababu za msingi umekata mti, huna sababu za msingi umefika umeharibu haribu mazingira, huna sababu za msingi kadha wa kadha. Na ndio maana kuna tofauti kubwa leo ukiwa hapa au ukaamua kwenda sehemu za nje ya mji ambako kuna miti, kuna majani, hewa inatofautiana. Hewa inatofautiana kabisa. Sasa lazima ujue kwamba hivi vitu vina faida gani. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuongoze tuwe ni wenye kuzingatia maneno yake. Baada ya kukoma hapa, tunataka tuingie katika sira. Sijui sira mnayo? Basi kama hakuna sira, moja kwa moja tutatia nia zetu tuingie katika dua. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر يا كريم. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. يا الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Insha Allah, kabla hatujaanza dua, nia ni sehemu muhimu sana. Nia ni sehemu muhimu, wala tusidharau. Tuko katika msikiti wa Allah, tulikuwa tukisoma maneno ya Allah. Mmoja niongezee udi mbili kwa ajili ya kubadilisha pia kuleta harufu nzuri na kadhalika. Ziwashwe na tutie nia, tumwambie Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa mwezi huu na kwa ibada hii tuliyofunga, na kwa utukufu wa humu tulimo na maneno yako, basi turahisishie maisha yetu ili mwakani basi tusiwe na maisha haya tena. Atupe siha, tupe afya, tuokoe na mabalaa. Dunia yenyewe ishaharibika hii. Sivyo tulivyokuwa zamani. Wazee wetu wa zamani, hutoki msikitini kufika kwako lazima utakuta kuna nyumba zaidi ya 15 wanafuturu nje. Siku hizi hakuna. Unatoka msikitini mpaka unafika kwako humuoni anayefuturu nje. Humuoni? Tunakwenda kubaya sana. Kwa hiyo tutie nia sana, tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Na ukikuta wanaofuturu msikitini mpaka muhindi siku hiyo afurahi. Akupeni sukari, akupeni hela ya maharage, ndio watu mtafuturu msikitini. Zamani futari hazikuwa misikitini, mimi nakumbuka. Zilikuwa kwenye majumba ya watu na wanakuwa nje ili yoyote atakayepita aweze kupata futari. Lakini siku hizi hilo halipo tena. Mtu anataka afuturu ndani kwake na mke wake na remote mkononi, anabadilisha channel tu. Lakini zamani kwa yale mapenzi waliokuwa nayo watu, futari inaandaliwa sehemu hii, nyumba karibia tano. Sheikh Singa anajua, nyumba karibia tano. Yule analeta hii, yule analeta hii, yule analeta hii, wala hakuna ugomvi wala chuki wala maneno. Na kila futari itapendeza. Ikiletwa ya magimbi itapendeza, ikiletwa ya muogo itapendeza, ikiletwa hii itapendeza. Lakini leo thubutu, kalete miogo uone. Yaani pale watu wakimaliza kufuturu lazima kujadili. Hajaona sisi tumeleta sambusa, hajaona sisi tumeleta bagia. Sasa dunia tunaenda sehemu mbaya sana. Na ndio maana nikasema sisi baada ya miaka 10 kama hatupo basi tutakuwa tumechoka sana. Sasa tutie nia Mwenyezi Mungu azitengeneze afya zetu, atuepushe na mabalaa, atupe kazi. Wakati mwingine tunachoka kwa sababu kazi, maisha magumu. Mtu unachoka, unachoka kwa sababu ya maisha tu. Kuna mtu mwingine unaweza ukamuona ukahisi kwamba anaumwa, kumbe maisha magumu. Sasa Mwenyezi Mungu atusaidie katika hili. Tutie nia tuanze dua. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fi awwali du'aina. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fi awsati du'aina.
وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في آخر دعائنا. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كلما ذكره الذاكرون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد ما صلى عليه المصلون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد ما صلى عليه المصلون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد ما لم يصل عليه الساهون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في الليل إذا يغشى. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في النهار إذا تجلى. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في العشي والضحى. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في الأولين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في الآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. وأعتقنا من النار أجمعين مع الآباء والبنين والأحبة والأقربين والجيران والأهلين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا فاقضيها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع ذنوبنا فاغفرها، وعالم بجميع ديوننا فاقضيها، وعالم بمن يؤذينا فاكفنا إياه حتى لا يؤذينا، وعالم بمن يصلحنا فأصلحه لنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين، وأورثنا الجنة مع المحقين ولا تردنا خائبين. اللهم وكما بلغتنا هذا الشهر الكريم فاغفر لنا بحرمته، وارزقنا السعادة والمغفرة ببركته، واكتب لنا براءة من النار وأمنا من العذاب وجوازا على الصراط، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم من النار والجحيم يا ربي فسلمنا، آمين. اللهم من النار والجحيم فسلمنا، آمين. اللهم من النار والجحيم ربي فسلمنا، آمين. وإلى رحمتك ورضوانك يا ربي فقربنا، وبالتحية والسلام يا ربي فقومنا، وبالروح والريحان يا ربي فبشرنا، وبالنظر إلى وجهك الكريم يا ربي فأكرمنا، ومن رفقاء محمد صلى الله عليه وسلم وإبراهيم خليلك وعيسى روحك يا ربي فاجعلنا، وعلى صيام شهر رمضان يا ربي فأعنا وتقبل منا، وليلة القدر يا رب فوفقها لنا وبلغنا، وعلى الصدقة والصلاة والقيام يا رب فقونا، ومن الشياطين وأوليائهم يا رب فأعذنا، وعلى رفرف الجنان يا رب فاتكئنا، ومن كأس من معين بيضاء يا رب فاسقنا، ومن خمر لذة للشاربين يا رب فاشربنا، ومن السندس والاستبرق والحرير والديباج يا رب فألبسنا، ومن الحور العين يا رب فزوجنا، ومن الضريع والزقوم يا رب فلا تطعمنا، ومن أنواع العذاب يا رب فنجنا. يا إلهنا وسيدنا ومولانا Ya ilahana wa maulana, ya ilahana dana wa maulana. اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين وعن نيرانك مزحزحين وإلى جنتك داخلين ولقبر صفيك محمد صلى الله عليه وسلم زائرين وبيتك الحرام طائفين وبين الصفا والمروة سائين وعند ختم القرآن متضرعين وعند سماع الأذان متبتلين برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر اللهم لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ولمن يرجو بركة دعائنا ولمن يرجو بركة دعائهم والحاضرين والغائبين. واكتب السلامة على المسافرين في البر والبحر أجمعين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا العالم. ربنا تقبل منا أنت السميع العليم وتب علينا أنت التواب الرحيم. وتب علينا أنت التواب الرحيم. وتب علينا التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله حبيبنا المصطفى وسيد البشر. لا إله إلا الله محمد رسول الله حبيبنا المصطفى وسيد البشر. يا خير من دفنت في الترب أعظمه فطاب من طيبهن القاع والأكم. لا إله إلا الله محمد رسول الله حبيبنا المصطفى وسيد البشر. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم. لا إله إلا الله محمد رسول الله حبيبنا المصطفى وسيد بشر. أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته عند المقام إذا ما الخلق تزدحم. لا إله إلا الله محمد رسول الله فهو سيد أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته عند الصراط إذا ما زلت القدم. لا إله إلا الله محمد رسول الله حبيبنا المصطفى وسيد بشري. فكن شفيعي إذا ما كنت في جدثي وصرت ضيفكم والضيف محترم. لا إله إلا الله محمد رسول الله حبيبنا المصطفى وسيد بشري. لولاك ما خلقت الشمس ولا قمر ولا سماء ولا لوح ولا قلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله حبيبنا المصطفى وسيد بشري. وصاحباك فلا أنساهما أبدا مني سلام عليهم ما جرى القلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله حبيبنا المصطفى وسيد البشر. الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kabla hatujafunga dua yetu ya mwisho, tutoe tu faida kidogo ya haya maneno tunayoyasoma. Maana misikiti mingi watu huwa wakienda wanaambiwa kwamba wamekalia kuimbaimba tu ngonjera, kuimbaimba tu nyimbo. Katika hii dua tumeanza kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammadin fi awwali duaina, kwamba mwanzo wa dua yetu, ewe Mwenyezi Mungu, kwanza shusha rehema juu ya nani? Ya Mtume Muhammad. Na Mtume mwenyewe ana maneno yake, anasema ma min ahadin yusalli alayya illa radda Allahu ruhi hatta arudda alayhi salam. Yani hakuna mtu anayeniswalia isipokuwa Mwenyezi Mungu huniweka live naye mpaka na mimi nimjibu, huniweka mubashara kama wanavyosema leo, hata arudda alayhi salam. Kwanza hapa tulipo tuko mubashara na Mtume Muhammad kwa mujibu wa hadithi. Lakini la pili, katika hizi ambao wao wanasema eti nyimbo, kwa sababu si tunajua moja kwa moja tuko live na Mtume, tunamwambia fakun shafii idha ma kuntu fi jadathi, kuwa muombezi wangu na mimi nitakapokuja huko kaburini, kuwa mtetezi wangu nitakapokuja. Wasirtu dhaifakum, na mimi nitakuwa mgeni wenu, nyewe wenyeji tayari huko. Wadhaifu muhtaramu, na kanuni ya mgeni huwa ni kufanyaje? Kuheshimiwa. Nitakapokuja huko nipokee ya Rasulullah. Na ndiyo picha ya kwanza kuletewa ya Mtume ukikaa kaburini. Wanakuja wale malaika wawili, fayuqidanihi, wanamkalisha mtu kule kaburini, kaa, alafu unawekewa picha ya Mtume, unaulizwa madha kunta taqulu ala hadha arrajul, wewe ulikuwa unasemaje juu ya huyu? Sasa tutengeneze mahusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika dua zetu tunamswalia Mtume. Hizo ni propaganda tu na zimetoka mbali sana, mpaka ukae usome historia ndio utajua kwa nini nguvu kubwa inaelekezwa kwa Mtume. Kwa nini tunaambiwa visivyofanyika kwamba tunamwabudu? Au labda kwa akili zetu ndogo tukia tumefika hapa kuna mtu kaabudu Mtume hapa? Kwa nini nguvu kubwa inatumika? Sasa lazima uwe na historia, kwa nini nguvu kubwa inatumika kwa Mtume. Na nguvu kubwa inatumika kwa madai eti tunatakasa dini, imechafuka tunaitakasa. Kwa hiyo tusiache haya mambo, wala usifike muda wa dua ndiyo ukasinzia au ukalala. Kwa hiyo insha Allah ni haya tu mafupi nitaka kuwahusieni. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Msabaha, tuombee dua. Na mimi huwa napenda dua ndefu. Napenda dua ndefu. Tuombee ndefu, sio ile fupi tu rabbana atina fid dunya hasana ikaisha. Tuombee ndefu. Alafu inshallah kwa kujua kwamba tuko katika saumu, dua ndefu nzuri sana. Kwa sababu utataja kila kitu, utataja na kile cha kwangu mimi ninachokitaka. Utataja na kile cha kwangu ninachokitaka. Kuna mcha Mungu mmoja, afwan, yeye alikuwa ibada yake kubwa ni istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, na akawa anawaambia watu, mimi nikiomba chochote kwa Mungu huwa ananipa, lakini kasoro hichi tu, sijui atanipa lini. Lakini hakuacha ile ibada, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Siku moja Imamu Ahmad ibn Hanbal, huyu tunayemjua mwenye madhehebu ya Hanbali, kaenda ugenini, hana pa kufikia, kafikia msikitini.
Isha imeswaliwa, anajiandaa kulala, akaja mlinzi kama wakona, hatulaza, haturuhusu kulaza humu watu. Hajui kama huyu ni imamu, si ugenini, haturuhusu kulala, toka tufunge milango. Ah, tena bwana mzee kafunga milango bila huruma. Ah, imamu huko. Kwa bahati nzuri kakutana na mtu anapita, kamuuliza vipi bwana? Ah, mimi mgeni sina pa kulala. Mgeni sina pa kulala. Asitende kwangu bwana. Sasa yule bwana kazi yake ilikuwa ni kuumua ngano, kutengeneza mikate. Sasa wakati akifanya kazi zake zile, anaendelea na ule ule uradi wake, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Asubuhi Imamu Ahmad anamuuliza, mbona wewe istighfari sana? Anasema kupitia hii siombi kwa chochote kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa lazima anipe. Si ndio Qur'ani ilivyosema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Akataja na matokeo ya istighfari, yursili samaa alaikum midrara. Faida ya kwanza, mvua ataiachilia inyeshe. Wayumdidukum bi amwalin wa banina, atakuongezeeni pesa na kizazi, watoto. Istighfari. Wayaj'al lakum jannati, atakuotesheni mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na atakuwekeni mito ya kupita. Ile ndio astaghfirullah astaghfirullah. Umeziona faida? Yursili samaa alaikum midrara wayumdidukum bi amwali, mzigo, wa banina, watoto, wayaj'al lakum jannati, mabustani, anhara, mito. Leo mito hakuna, tukiona mito inapitisha vinyesi. Kuna mito siku hizi, mito ya vinyesi tu inanuka. Istighfari hakuna. Sasa akasema bwana, yule bwana anamwambia Imamu Ahmad, chochote ninachoomba kupitia istighfari Mungu ananipa, kasoro tu kimoja akaninyima. Imamu Ahmad anamuuliza kitu gani? Anasema huwa namuomba Mwenyezi Mungu anikutanishe na Imamu Ahmad, lakini hili limechelewa kweli, sijui kwa nini. Imamu Ahmad anamwambia basi furahi, mimi ndio mwenyewe nimekuja leo, mambo yako yamefanyaje? Yamekamilika. Na mimi najua Sheikh Saba kuna jambo langu tu moja silitaji, siku nikilipata nitakwambia ndio hili, kwa ile dua yako ndefu. Sasa wewe huwa unataja vitu vingi. Sisi wengine Kiarabu kimetupitia kushoto. Unaweza ukawa na shida na kigoda, sasa unakitajaje Kiarabu? Maana kuna vitu tata, na shida na kigoda, sasa nakitajaje? Unaanza kukitafuta, mwishowe akili inatoka kwenye dua. Una shida na kigoda au na mifuko ya simenti. Sasa kuileta shekhe, mifuko ya simenti, mimi na shida na mifuko ya simenti 60 mpaka ukahitaje Kiarabu. Lakini kwa wewe najua utatuombea vitu vingi. Inshallah tufanyie Fatiha mwenyewe utuombee dua.
حبيبنا شفيعنا مولانا محمد الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم يا عظيم سلطاني ويا قديم الإحسان ويا دائم النعم ويا كثير الجود ويا خفي اللطف ويا جميل الصنع ويا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم يا ربنا لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا صاحب كل فريد ويا مقوي كل ضعيف ويا مامن كل مخيف، يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وخبير وأنت عالم بها وبصير. جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة واعذنا من موجبات الندامة، إنك السميع الدعاء يا رب العالمين.
اللهم نسألك أن تعطينا مما عندك في خزائن رحمتك، نسألك أن تعطينا مما عندك في خزائن رحمتك من الخيل والرزق والبركة والفضل، من الخيل والرزق والبركة والفضل. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. نسألك رزقا حلالا واسعا طيبا من غير كد، واستجب دعاءنا من غير رد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. من أحييته منا فأحيا الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء، كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء، وما نحن حتى نشاء خلاف ما الله يشاء. لو جاهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء، فالتف بنا فيما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم يا ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علما. نحظى بالخير ونكفى كل شر، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر، واغفر استر أنت أكرم من ستر، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفا، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى الصحب المصابيح الغرر، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا، يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا، يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على
سيدنا محمد.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.